Heshima sio ile shikamoo mimi marahaba mimi. Heshima wewe, kwa sababu unataka kuingia katika muziki, basi ujue lazima kuna watu nimewakuta wana haja ya kuonekana mimi ni nani, lakini nisipitilize. Lakini kuna muda sanaa itakulazimisha wewe uwapite. Si unaeleweka hapo? Jambo la pili, unatakiwa uwe mkweli wa maisha yako. Wengi japokuwa Salamu kasema wana fake, lakini kuna wengine wana fake mpaka wanapitiliza. Kufake mpaka kupitiliza lazima uanguke tu. Lakini una fake alafu unarudi alafu unajitathmini, unajua kabisa mimi ni nani, lakini ninahitaji kwenda sehemu fulani.
Uzuri wa Zanzibar, location ni nyingi mno. Sisi tunakujaga sana kushuti Zanzibar sana, na location ni nyingi mno, unaelewa? Kwa hiyo kama Zanzibar location tayari mnazo, na gharama kubwa kwenye video, cha kwanza huwa ni location, cha pili ni rasilimali watu ambao wanaonekana mle ndani ya video yenyewe. Factor nyingine labda ni mavazi ya wale watu watakaokuja kuvaa, styling tunaongelea. Kwa maana yake kama msanii ushapata location, ushajua nani anaweza kunisponsor mavazi, maana yake kilichobakia hapo ni production. Production cost huwa si nyingi, huwa ni zile zile tu. Zenji Boy anafahamu, Smile anafahamu. Tufikiane, tukutane, tuzungumze, inawezekana kabisa tukafanya video hapa Zanzibar. Location mnazo nyingi mno.
Tubadilishe mwenendo wetu wa kutumiana nyimbo WhatsApp. Unakuta wewe ni msanii, umetoa wimbo mpya, umerekodi, unatuma message katika, unatuma wimbo wako katika group la watu 100. Hujui hapo unapoteza hela nyingi sana, kwamba hawa watu 100, je, ungewatumia link, jamani, mimi kijana wenu, nyimbo yangu iko Boomplay. Na Boomplay uzuri wake wapo hata hapa Tanzania ni bure. Mimi nyimbo yangu iko Boomplay, naomba muisikilize, kwa sababu mtu anaposikiliza katika Boomplay anakuingizia pesa. Mtu anapotazama audio yako YouTube anakuingizia pesa. Sometimes sawa, budget inaweza ikawa nasumbua, lakini YouTube kufungua account ni bure kabisa. Yaani ukiwa na email tu ya Gmail, unafungua email, unatengeneza tu cover yako ya kishikaji, kwa sababu muhimu ni music. Music ikiwa nzuri, hata budget ya kutengeneza video na vitu vingine itafuata. Unaweka YouTube ni bure tu, lakini unaweza kukuta wasanii wengi hawaweki nyimbo zao katika hii mitandao ya kijamii. Sasa hii ni mitandao ambayo sasa hivi kila kitu kipo kwenye mitandao ya kijamii. Tuitumie katika kukuza kazi zetu.
Unapoonyesha bidii, mtu anakushika mkono ndo anaondoka na wewe. Usipoonyesha bidii, unasema mimi sisaidiwi, sifanyi hivi, sifanyi hivi, hiyo inakuwa ni uongo. Nakupa mfano kidogo wa msanii mmoja kutoka Zanzibar hapa, nadhani yumo hapa. Sijawahi kumjibu DM yake hata siku moja, lakini haachi kutuma DM, kila siku anatuma. Anaitwa Smile the Genius. Anatuma kazi zake, anatuma kazi zake, anatuma linki, anatuma nini, kazi zake naziangalia sana, na siku zote napokoa napoziangalia namwambia shughuli yoyote ya Zanzibar inapokuja lazima nimtamke kwa Mkubwa Fella, bwana Smile the Genius yule anaonyesha bidii sana. Kwa nini? Kwa sababu analazimisha, utake usitake. Umeona? Usisubiri mtu akujibu, hata asipokujibu wewe tuma tu. Wewe tu, mtu kama anaona dhiki atakubloki. Ukiona mtu hajakubloki ina maana anakufuatilia bado. Kwa hivyo ndio vitu ambavyo zinatakiwa juhudi ya design hizo ziende. Na kingine ambacho nataka kuzungumza kwa swala la kulinda brand. Brand ni muonekano na kujiamini. Usipojiamini wewe, hakuna anayekuamini. Kwanza jiamini wewe mwenyewe. Nimeona wachache hapa mtu anaongea, msanii unashika mic unaongea, unaongea, unaogopa, unatetemeka. Lakini mtu anashika mic anaimba, anatoa line, anasema chochote kinachotokea shughuli zake. Hivyo ndo confidence ambayo unatakiwa uitengeneze katika brand yako.
Msanii ni nani? Msanii ni mtu ambaye anafanya shughuli au kazi za ubunifu, anakitunga au anakuwa amekifikiria kitu ambacho hakikuwepo, yeye anasababisha kinatokea, kama magician. Huyo ndo msanii. Lakini msanii pia ni mtu ambaye anatakiwa awe anafanya nini? Anang'aa. Huwezi kuwa msanii afu ukawa haung'ai, yaani wewe ni nyota. Huo ndo usanii. Kwa hiyo inamaanisha mtu wa kawaida na wewe lazima muwe tofauti. Lakini kumbuka, msanii ili aweze kufanya ubunifu inamaanisha inabidi awe ana kipaji. Kwa hiyo lazima kipaji ukijue, ukitambue au watu wakitambue pia.
Ndio unakuwa kweli wewe ni msanii. Lakini ukishakuwa na kipaji, ili kikunufaishe inabidi kigeuke kiwe biashara. Biashara ni bidhaa. Kwa inamaanisha huo hicho kipaji chako kigeuze kiweze kuwa bidhaa. Kishakuwa bidhaa au kikiwa chapa, brand, hapo sasa ndio unaiingiza sokoni, afu wewe inaweza kukunufaisha. Na soko linaweza likawa ni kupata endorsement kutoka kwenye makampuni, soko likawa kwenda kuperform kwenye show kama hiyo inayokuja ya Zuchu, au soko linaweza likawa ni digital platform.
Kwa hiyo mimi nimetaka niwaambie kwamba tulianza mbali, na yote nataka mutambue kwamba hamu kubwa na shauku niliyo nayo mimi, siku yoyote ambayo nitaondoka kwenye wizara hii, basi na wasanii wa Zanzibar na nyinyi mnikumbuke kwamba japo dakika mbili nilizitumia kuhakikisha kwanza nawalinda, pili nawaheshimisha, tatu mnapata neema juu ya kazi ambayo mnaifanya. Kwa hiyo nafikiri haya makofi mkimpigia ndugu Zuchu yakawa mengi zaidi, kwa kweli itapendeza, kwa sababu anastahiki. Kwa hiyo mmetaka nitoe huo utangulizi ili muelewe hili jambo wapi lilipoanzia. Na nafikiri mimi ni mtu ambaye ni muumini, miongoni mwa waumini wanaopenda kusema ukweli. Tulikuja hapa, tulikaa, tulitumia zaidi ya masaa 4. Lakini nilichofurahi tulielezana ukweli. Ndugu Laki nafikiri ni shahidi kama rais wa wasanii, na zipo changamoto nyingi ambazo mmezizungumza. Kwa hiyo mimi nataka niwaambie ndo tunaanza. Tunaweza tukajiona si wengine tuna kipaji, tunaweza kusimama, lakini nataka nikwambieni, nililizungumza ile siku na leo nalirudia. Hakuna kitu kizuri kama ushirikiano. Hakuna kitu kizuri kama umoja. Hakuna kitu kizuri kama upendo. Lakini hakuna kitu kizuri kama kuwa na taaluma juu ya kile ambacho unakifanya. Kwa hiyo tumpongeze sana ndugu Zuchu pamoja na uongozi wa WCB kwa kuthubutu na kwa kuwa na uzalendo kwamba bado ana kiu ya kuona wasanii wa Zanzibar na wao wanafaidika na sanaa yao ambayo wanaifanya.
Msiache kutumia social media zenu na muwekeze sana kwenye digital platform, kwa sababu nitakupa mfano mmoja. Mi kipindi natoa Zuchu EP nikapigiwa simu, hela yangu ya YouTube imeingia. Kipindi hiko nilikuwa sijui sana mambo ya euro ina change shilingi ngapi, kwa nikaambiwa umewekewa euro 4,000 kwenye akaunti yako ya euro kwa kupitia pesa yako ya YouTube. Kwa euro 4,000 itakuwa ni kihela fulani tu. Sasa imagine hiyo ndo nimetoka kutoa EP, umetoka kupewa hela nauli 20,000 na bosi, yani bado hujaanza kukamata hela. Siku nikasema subiri nipite tu kwa nipite benki, nikauliza hiyo euro 4,000 shilingi ngapi? Kufika kule nikauliza na euro 4,000, una euro 4,000 una shilingi ngapi? Ni kama shilingi ngapi? Ni kama milioni 10, milioni 9. Niko pale na mdogo wangu tunaangaliana. Hii ni ya mwezi mmoja, nauliza, napiga simu mara mbili mbili. Ni ya mwezi mmoja. Kwa hiyo vitu kama hivi msidharau. Mkiona watu wanashangilia kuwa na 1 million viewers kwenye YouTube ni kwa sababu mtu anashangilia pesa.